Yanayowatesa wengine. Lakini ukitaka kuwa salama, wahudumie hao wazazi, waheshimu hao wazazi, na Mungu atakuheshimu na Mungu atakubariki pia na wewe. Haya, jambo la pili,
Nataka uwafundishe watoto wako kumchotea bibi yao maji. Nataka ujifunze kuwafundisha watoto wako wamletee bibi yao kile kipande cha mkate. Wajifunze kumdekia bibi yao nyumba, wamfutie madirisha. Kama anaumwa wamtengenezee chai. Kama anafuga ng'ombe wamwoshee banda, wamkamulie na hao ng'ombe, kwa sababu hata wewe hutakula vizuri kama huyo bibi anateseka au kama huyo babu anateseka, wewe hutakula vizuri. Na kama unafikiri natania, utakula pamoja na presha, utakula pamoja na sukari, utakula pamoja na kichwa kinauma kila siku. Kwa hiyo unakula pesa zako, lakini jumlisha presha, unajumlisha na kisukari. Nataka hivi, ondoka kwenye mikondo ya laana, ingia kwenye mkondo wa baraka. Haleluya! Najua najitengenezea maadui, lakini acha Mungu anisaidie, atanilinda tu.
Wazazi wana mkono wa baraka, lakini pia wazazi au wazazi wa kiroho, baba wa kiroho, kwa sababu kwenye Biblia hatuna mama wa kiroho. Kama mchungaji ni mwanamke, huyo ni baba. Yaani huyu wa kiroho hatunaga mama, kiroho tuna baba. Umeshawahi kuona makanisa mengine yanachungwa na wanawake? Huyo hautamuita ni mama, utamuita baba. Unajua kuwa baba sio suruali, ni mamlaka. Kuwa baba sio suruali, ni mamlaka ya heshima ambayo mtu anapewa kwa ajili ya wana. Haleluya. Kwa hiyo yule mchungaji kama aliitwa na Mungu ni mama, huyo ni baba. Kwa hiyo una haki ya kumwita baba na sio aibu.